Kupitia ripoti ya bajeti ya waziri wa maji, nimpongeze, anafanya kazi nzuri pamoja na naibu waziri, lakini siku zote hata kama mtu anafanya kazi vizuri, changamoto zikiwepo ni lazima tuseme ndiyo kazi yetu ambayo imetuleta hapa. Mheshimiwa Spika, maji ni uhai, lakini kila mtu anafahamu kwamba pasipokuwa na maji hakuna ambalo linaweza kufanyika. Na sisi hapa bila maji sidhani kama kuna shughuli yoyote ambayo inaweza kufanyika. Ni ukweli usiopingika, bado tuna changamoto kubwa ya maji katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nikianza tu na maeneo ya mjini, kwa wale ambao tunaishi maeneo ya Goba, Dar es Salaam, watakuwa ni mashahidi, bado kuna shida ya maji katika baadhi ya maeneo. Lakini hata kule Kimara bado maji ni changamoto, wakazi wanapata shida ya maji. Lakini nikirudi katika mkoa wangu wa Kigoma, pamoja na kwamba ni mkoa ambao tumebarikiwa wa kuwa na ziwa Tanganyika, mto Malagarasi, lakini wakazi bado wanateseka kwa shida ya maji. Vipo vijiji ambavyo mpaka sasa toka mimi nazaliwa mpaka umri huu havijawahi kuona maji safi na salama. Vijiji vya Mkabogo, Kiziba, Kalinzi, Mkigo na Pamila. Mheshimiwa Spika, niombe sana Mheshimiwa Waziri, kuna mradi huu wa Ziwa Tanganyika ambao sasa umeanza mkoa wa Kigoma, muweze kuwafikiria wakazi wa vijiji hivi na wao waone faida ya kuwa na Ziwa Tanganyika katika mkoa wao. Lakini Mheshimiwa Spika, nakumbuka mwaka jana nilisimama hapa, niliomba Mheshimiwa Waziri, kuna kijiji ambacho natokea, kijiji cha Mwandiga, ndicho kijiji ambacho nimezaliwa. Hichi ni kijiji ambacho ni mji mdogo, lakini kinahudumia wakazi wengi. Tuliomba Mheshimiwa Waziri, maji haya ya mjini ya manispaa ya Kigoma Ujiji yaweze kufika katika mji huu mdogo wa Mwandiga. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri na nikushukuru, tayari mmeanza kazi pale, lakini kwa taarifa ambazo ninazo bado haujakamilika kwa sababu kuna pampu ambazo mmeagiza nje na mmeahidi zitakuja mwezi wa 4, na mwezi wa 4 Mheshimiwa Spika ndio huu unakwenda kuisha. Niombe Mheshimiwa Waziri muhakikishe kijiji hiki cha Mwandiga kinapata maji safi na salama. Na Mheshimiwa Spika, kijiji hiki kwa ufupi ndicho ambacho kwa sasa wagonjwa wa korona itakuwa ni senta, lakini bado kina mama wanaendelea kuhangaika kutafuta maji safi na salama. Sasa kama mradi huu utachelewa, kama mlivyosema mwezi wa 4 mnaleta pampu na mkachelewa na tuna janga la korona, maana yake mama zetu hali ya kuambukizwa ugonjwa huu ni kubwa, kwa sababu wataendelea kwenda kupanga foleni, mikusanyiko kwa ajili ya kutafuta maji safi na salama. Niombe sana kadri tutakavyoweza, Mheshimiwa Waziri, basi kijiji hiki maji haya tuyapate. Lakini hapa hapa Mheshimiwa Spika, niongeze na niombe wizara, kijiji cha Mwandiga tuko Kigoma vijijini, lakini tayari tumeingia katika mradi wa mkoa Kigoma Manispaa. Kama itakupendeza Mheshimiwa Waziri, basi mradi huu utakapokamilika na kuunganishwa kwa wananchi wote, tuweze kuingia katika sistimu ya KUWASA badala ya RUWASA.